Ndani ya Media Goma TV tunaokaribisha katika vipengele vyetu kama kawaida tu. Kwa majina ni reporter Nelson kupitia habari zetu za leo. Kwa sasa mashabiki zangu nawakaribisha tena kupitia Media Goma TV, kupitia Media Bukavu TV. Karibu pamoja na sisi, ungana na sisi kama ni mara ya kwanza kwa pamoja na sisi katika habari zetu za leo. Na kumbuka leo ni tarehe 3 mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kwa sasa leo mashabiki, tuna mengi ya kutangazia na tuna mengi ya kueleza kupitia yote yanayopitikana katika ndani ya uwanja wenye mapigano. Na kama ni mara ya kwanza kufanya subscribe ndani ya Media Bukavu TV, ndani ya Media Goma TV, endelea kusubscribe kupitia habari zetu za kila mara. Na kwa sasa mashabiki zangu nawakaribisha tena kupitia mara kwa mara na kuwakumbusha kupitia Media Goma TV tunawaletea habari zenye halisi katika habari za Media Goma TV. Ukiwa unatusikiliza mara moja, utaendelea kujua mengi yanayopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na ukiwa unatusikiliza kupitia Media Bukavu TV utajua habari mengi zaidi. Lakini tunawakaribisha sasa katika chaneli zetu mbili, muendelee kusapoti Media Bukavu TV, muendelee kusapoti Media Goma TV. Tayari kama una support Media Bukavu TV, tayari tusapoti na mpaka Media Goma TV. Mujiabone kupitia Media Goma TV, mujiabone kupitia Media Bukavu TV. Kwa sasa tunafungua kurasa zetu za habari za leo. Leo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Tunasalimia kwanza kabla mashabiki zetu wote kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea katika sehemu zingine upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Kwa sasa tunasalimia madiaspora kutokea nchini Ulaya, jinsi mnavyotusikiliza mara kwa moja na washalimia zaidi, tunawakaribisha kupitia habari zetu za kila mara. Hacha tushukuru kwanza wale waliojiabone kupitia Media ya Bukavu TV, wale wamesha kujiabone kupitia Media Goma TV. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi, musichelewe kila mara kwa wanatusikiliza katika habari zetu za kila mara. Asubuhi habari zetu asubuhi, mchana habari zetu na habari za jioni kupitia chaneli zetu mbili, Media Goma TV na kupitia Media Bukavu TV. Leo tunafungua kurasa zetu mara moja kuwapeleka ndani ya Walikale. Walikale, mapigano yameendelea kuzuka zaidi kati la jeshi la FARDC na waasi wa M23 katika upande wa Minjenje na kwa sasa kuelekea upande wa Mpeti. M23 ni la kuvamia kwa sasa, ni la kusonga mbele kuelekea katika Mpeti, lakini mapigano haya ilikuwa katika seta wa Minjenje. Na mara moja tunafungua kurasa zetu zingine kuelekea katika ndani ya Masisi. Masisi kwa sasa mashambulizi yameendelea kuwaka zaidi katika ndani ya Ulaya, yani ama katika sehemu inayoitwa Bashali Mkoto na kuelekea eneo ndani ya kijiji kinayoitwa Bukonde, ndani ya groupement ya Kisimba. Jeshi la waasi M23 pamoja na jeshi wa kizalendo na FARDC, hatari vita muno katika vijiji hivyo tangu jana tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Mapambano haya yamezuka muno zaidi katika seta mpaka kwa sasa. Habari zetu hili ni la kuwatangazia na kuambia mapambano hayo gisa yanavyosonga moja kwa moja, na kama unavyosikiliza mara moja kupitia Media Goma TV, kupitia Media Bukavu TV, endelea kusubscribe. Kwa sasa tunaendelea kuwaletea habari moja kwa moja na kuja kuwapeleka mara moja katika sehemu ingine kwenye mapigano yameendelea kuzuka katika ndani ya eneo ya Bulende, mapambano haya huko Bulende, eneo ya Bulende, wanajeshi wa M23, wanajeshi wa Wazalendo na FARDC walikuwa kimiliki katika seta ya Bulende, lakini Bulende mara moja imevamiwa na waasi wa M23 katika seta muda wa saa 7 na dakika 43 jana tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Wanajeshi hawa wa M23 walikuwa kitokea eneo gani hili wakuja kuvamia ndani ya eneo ya Bulende? Mara moja wa M23 walikuwa kitokea katika sehemu inayoitwa Malemo. Malemo walikuwa kitoka eneo ya Malemo kuelekea eneo ya Bulende kuvamia wa jeshi la wazalendo na ili watoke katika eneo ya Bulende ili warejee katika vijiji vya Kasinga. Lakini wanajeshi mara moja wa wazalendo walikataa kuinuka na wakasema bado hakuna kuondoka katika seta hili, ndio maana walibaki katika eneo, walipambana kabisa muno na jeshi la waasi wa M23. Mara moja M23 walirudi nyuma katika eneo ya Malemo. Na kama habari zetu unaendelea kuzisikiliza mara moja, endelea kunisubscribe.
Mara moja mapigano mengine yamezuka katika seta ya Katoi na kuelekea ndani ya sehemu Ngungu na katika sehemu zingine kuelekea Runingi na eneo ya Ruhambo na kuelekea katika kijiji cha Kasenga. Mapambano haya na katika eneo inaitwa Kasiraki, mapigano yamezuka tangu leo asubuhi mpaka muda huyu, mapambano yanaendelea kuzuka zaidi. Mapambano haya yalianza tangu jana. Kumbuka kwenye mapigano haya imeendelea kuzuka kwa nini? FARDC kwa sasa hatua waliona mara moja, mashambulizi yameendelea kuwaka katika mashambulizi ameendelea kuwaka kwa sasa. Wamesema hakuna kurejea nyuma. Lengo ya wanajeshi hawa ni kuchukua ndani ya mji wa Rubaya katika sehemu ya uchimbaji wa madini katika Korta. Kwa nini FARDC inaendelea kukabiliana ili ichukue eneo ya uko Rubaya? Rubaya ni sehemu kubwa ya uchimbaji wa madini. Lakini katika habari mengine watu wanajiuliza maswali mengi zaidi. FARDC hawa wanaopambana katika seta huyu kutokea ulayani wa Masisi na kuchukua katika seta hili, wanaendelea kukabiliana na waasi ili wachukue eneo ya Rubaya. La hatua mara moja katika eneo ya Minembwe na katika seta zingine zimekuwa katika mikono la jeshi la M23, na FARDC wameshindwa kumiliki vijiji vinavyo vijiji vya muhimu zaidi katika ulayani Minembwe. Kuna kijiji kinayoitwa Mikenge na kijiji cha Kakenge na Rustankuku nalo liko kwenye mikono la M23 na Gisi na eneo zingine kwenye mripuko. M23 ina mpango mara moja kuchukua eneo ya Point Zero, na kwenye mashambulizi yameendelea kuwa mpaka kwa sasa eneo ya Point Zero mashambulizi yameendelea kuwaka saka mpaka kwa sasa. Katika mapigano haya ndo watu wengi wamejiuliza haya maswali mengi, kwa nini FARDC wa Point Zero wa Sud Kivu wameshindwa kwenye uwanja mapambano kabisa, lakini wanajeshi wa Nord Kivu wanaendelea kukabiliana na waasi moja kwa moja mpaka hawataki kurejesha ama kurudia nyuma zaidi, au wanaendelea kukabiliana moja kwa moja. Lakini kwenye jambo lingine nilitaka kuzungumza kusema kwa nini leo FARDC inachukua eneo fulani, baadaye kesho unasikia M23 inachukua eneo fulani. Unasikia leo M23 imetoka katika seta fulani, mara moja unasikia eneo fulani FARDC imechukua. Lakini kwenye maswali raia population tumeona kwenye makomenti wanasema eneo yote FARDC imechukua ni sehemu M23 wanajiondoa au wao peke yao bila mapigano. Kwa nini wanajeshi wa FARDC wakichukua eneo fulani wanajigamba kama tayari hao wamechukua kupitia njia ya kivita? Wamepeana example raia population katika eneo za comment, wanasema mfano moja, Uvira iliachiwa na waasi wa M23, Walikale iliachiwa na waasi wa M23, upande wa Lubero iliachiwa na M23, Kipese iliachiwa na M23, Bukununu iliyoachiwa na M23, Sange iliachiwa na M23, eneo inayoitwa Kiramve iliachiwa na M23. Hizo eneo zote zimemilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sio kusema FARDC imemiliki hizi eneo kupitia mtuto wa risasi. Hizi ni eneo mara moja ziliachiwa na waasi, mara moja FARDC ikamiliki katika vijiji hivi. Baadaye wamoja wao wakaanza kujigamba, lakini ukweli population iliyojua ukweli kama tayari hizi ni eneo waasi waliondoka wao kwa wenyewe kupitia mambo ya CCLF. Lakini katika habari mengine hili watu tuelewe, waasi hao ili waache katika seta hili, ili kwa sababu walikundua hizi ni eneo mara moja zina sehemu ya utajiri, na mara moja waliacha kwa sababu waliona huko hakuna muhimu kumiliki hizi, ilibidi waende kumiliki eneo kuna sehemu ya fedha. Waasi M23, vijiji vyenye viko na pesa ama vijiji vyenye viko na uchimbaji wa madini inabidi wamiliki hapo na hawezi kuondoka katika seta hili. Ndio habari hili naendelea kuwachunguzia moja kwa moja. Mara moja katika eneo inayoitwa Rubaya, ni vipi waasi aweze kuacha eneo ya Rubaya hata kama gisi FARDC inaendelea kupigana kwenye uwanja mapambano ili wamiliki eneo ya Rubaya, lakini inaendelea kuwa ngumu zaidi katika seta hili ili gisi watamiliki katika eneo hii ya Rubaya. Na Rubaya kwa sasa FARDC inaweka kabisa ndani ya rouge. Goma imewekwa katika carte rouge. Bukavu imewekwa kwenye carte rouge kupitia msafiri wa FARDC. Waasi wanafikiria kuchukua vijiji hivi inaonyesha kama ushindi, lakini wa FARDC inaendelea kupanga teknolojia na kupanga mapigano mapya. Hili ni jambo kupitia media Goma TV na kupitia Bukavu TV utaendelea kujua mengi zaidi.
Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 katika nchini Burundi, serikali ya Burundi ilikuwa na manifestation mara moja, mgisi mlivyoona kwenye mgisi walikuwa mara moja, ndege zilikuwa zikipita, gisi wanajeshi walikuwa wanaoneshana ni je watakabiliana kila mara. Hili lilionyesha mfano bora zaidi katika uwanja wenye mapigano, kama jeshi la Burundi limefunzwa kabisa mno kwenye uwanja la mapambano, na kwa sasa hili wanajeshi waliingia kwa wingi zaidi wa Burundi kuingia katika seta la kwenye mapambano katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tangu jana tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 mpaka leo hii tarehe 3 wanajeshi wameingia kwa wingi zaidi mara moja kuingia mpaka Kabunango kuelekea Baraka, Fizi, wameingia kwa wingi zaidi mpaka Centreville ya Uvira imejaa wanajeshi, mpaka wanajeshi wengine wametoka katika seta zingine leo za Kisangani, Kalemie kukuja kupeana ramforo mara moja, kwa sababu wameona kama waasi tena wamerudi kuchukua eneo ya Point Zero, lakini itakuwa ni vigumu zaidi. Na kama unavyolisikiza mara moja kupitia Media Goma TV na kupitia Media Bukavu TV, tunakutakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu za jioni na habari zetu za asubuhi ama habari zetu za mchana. Kwa majina ni reporter Nelson, tunaowatangazia habari zetu za kila mara na kutakia heri njema. Mwenyezi Mungu awe na nyinyi. Bye bye. Mungu aendelee kuwabariki, na kama ni mara ya kwanza tunakukaribisha, endelea kujiabone ili usikuwe unachelewa kupata habari zetu za kila mara. Tunatakia heri njema, Mungu awe pamoja na nyinyi. Ndani ya Media Goma hapo ndio tunachangamka zaidi. Goma hapo tuna hasira nyingi zaidi. Hapo tayari kama FARDC na rate vita tunaitangaza. Waasi wakishindwa tu, yani hatuna upendelevu yoyote. Na kama unavyotusikiliza kupitia Media Bukavu TV ama Media Goma TV, hakuna mahali tunazungumza upande moja, tunatangaza habari zenye ziko kwenye uwanja wenye mapambano. Bye bye, Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.